Ule wa 32, mkumbuke mkewe Lutu. Kwa nini Yesu anasema mkumbuke mkewe Lutu? Kisa hiki kinapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Unaweza ukaisoma yote, utakutana nayo, lakini nahitaji tu kukupitisha pale kwa ufupi. Mke wa Lutu alimjua Mungu. Mke wa Lutu alikuwa na habari zote zinazohusu neno la Mungu. Mke wa Lutu aliwahudumia hata malaika katika kipindi kile ambacho mji wa Sodoma na Gomora ulipokuwa unakwenda kuangamizwa. Mke wa Lutu alikuwa amefunzwa habari za Mungu katika maisha yake na alikuwa anaelewa vizuri. Kwa nini Yesu anasema mkumbuke mkewe Lutu? Hata katika historia ya ulimwengu ukifuatilia miaka ya nyuma, neno la Mungu lilikuwa halijasikika kwa kiwango kikubwa kama sasa. Ukumbuke alikuwa anazungumza na watu waliokuwa wanalijua neno la Mungu, lakini bado walikuwa ni wanafiki ndani yao, bado walikuwa ni sio wepesi kuachilia makosa. Walikuwa ni watu wanaowaona wenzao kama wanyama, watu ambao sio Wayahudi. Kwa maana hiyo, neno hili pia linaweza likanihusu na linaweza likakuhusu. Mungu ameweka fursa mbalimbali katika maisha yetu ya neno lake. Ametukutanisha na wachungaji, ametukutanisha na wainjilisti, ametukutanisha na wahubiri mbalimbali, ametukutanisha na kwaya, ametukutanisha na ibada mbalimbali tunazokutana nazo kila wakati. Swali ni hili: ni kwa namna gani ambavyo umetumia fursa hiyo kwa ajili ya Mungu? Ni kwa namna gani ambavyo umempatia Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako? Ni kwa namna gani ambavyo umetumia fursa hiyo kama sehemu ya kuyaacha maovu na kumgeukia Mungu? Ni kweli ya kwamba unaweza ukawa umehudhuria mikutano ya neno la Mungu mara nyingi, umefuatilia kupitia mitandao hii ya kijamii neno la Mungu, umefuatilia kupitia katika chaneli mbalimbali katika televisheni yako, umefuatilia katika maeneo mengi. Swali ni hili: umetumiaje fursa hiyo kwa ajili ya kuacha hiyo dhambi ambayo umeing'ang'ania siku zote? Maana kila mara linapohubiriwa hiyo dhambi ya ubinafsi huenda hutajwa ambayo unayo, dhambi ya uchoyo huenda hutajwa, dhambi ya uchawi huenda hutajwa, dhambi ya uzinzi huenda hutajwa, dhambi ya ulevi huenda hutajwa, na habari ya dhambi zingine. Swali langu ni hili: umetumiaje fursa hii ambayo Mungu amekupatia? Kwa sababu mke wa Lutu hata katika kipindi cha mwisho ilibidi washikwe mkono kwa ajili ya kuondoka, lakini pamoja na kuondoka wameambiwa usitazame nyuma. Mke wa Lutu anatazama nyuma na anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Ninachohitaji kusema ni nini? Unaweza kugeuka kuwa nguzo ya chumvi ikiwa fursa ya neno la Mungu uliyo nayo unaichezea, ikiwa habari hizi zinazohubiriwa hauzichukulii umaana wowote,